Na mwenyekiti wao Philip Makau wamesisitiza Rais William Ruto aingilie kati ili haki ipatikane. Aidha, wanawalaumu viongozi wa eneo hilo wakidai kwamba wanashirikiana na wanyakuzi wa ardhi ili kuwanyima maskwota haki yao.
Kanyiha wĩ mũraihu we.
Sisi tukijaribu kuweka tunyumba pale, wanapomoa, wanatumia pesa, tunapomolewa. Wao hata wakiletewe hoda waache kujenga, wanajenga na usiku. So serikali ya Kiambu ikaonesha bado ina uhusiano na matajiri, haijali sisi. Ninafikiri niliandika barua nyingi sana kwa serikali ya Kiambu, zile zinadhihirisha historia ya shamba na vile tunanyanyasika, na kufikia mahali tuko hatuoni mabadiliko kidogo tu, ni nyumba kuendelea kujengwa za matajiri na wale ambaye tulipewa shamba, hata unakuta tunasuiliwa hata kulima.
Tumesaliwa Anima. Hata ukiuliza machifu yoyote ya area wanatujua tumesaliwa huko na tujapata mpaka saa hii tunaomba shamba tuwezi patiwa.
Serikali yetu ya William Ruto, sisi tukiwa kama vijana tumezaliwa huko, tumekuta hiyo shamba ikiwa na sisi sasa wazazi wetu wako tu huko, tukiwapa hata sisi tugaiwe kitu kidogo kwa hiyo shamba, iache kupewa tu matajiri. Mimi natetea tu vijana hata wapate kitu.
Kuwanyonyesha watoto kikamilifu.